E bana, jukumu letu kubwa kabisa kusogezea exclusive interviews kupitia hapa hapa Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger. By the way, leo bwana tuna nafasi nzuri sana kwa ajili ya kupiga story na mmoja kati ya washikaji ambaye pia mimi kani surprise kidogo, na hii imekuwa ni surprise pia kutoka kwako, na huyu ni mshikaji ambaye pia anaitwa Mr. Dreadlocks Specialist, au sio? By the way pia jamaa mimi before nilimuona alikuwa na rasta ama dread ambazo zinafika mpaka miguuni, lakini pia at the end of the time kama zile dread alizinyoa. Sasa mimi nitaka kujua kitu gani ambacho kilipelekea jamaa anyoe zile nywele, na baadhi pia jamaa pia ana produce rasta. Unajua unaweza ukawa na rasta lakini takriban watu sometimes washikaji wao wanaweka rasta afu zinakuwa zinachukua muda mrefu, lakini pia jamaa ananiambia bana anaweza kutengeneza rasta kwa muda mchache. Sasa nataka kusikia kutoka kwake mshikaji, muda wenyewe ni muda gani? Mzee Mr. Dread Rocks, eh?
Dreadlocks, yeah. Dreadlocks is specialist.
Dreadlocks specialist, eh?
Yeah.
Good?
I'm good, yeah.
Mambo ni aje?
Shwari, ni aje?
Mimi niko vizuri. By the way, hongera sana. Pia bana mimi nikulaumu. Nikulaumu kwa sababu gani? Nilitegemea labda nikiungana na wewe kwa sababu last time nilikuona ulikuwa na rastas zinafika mpaka miguuni, leo umezinyoa. Kitu gani mzee?
Ni swala tu la biashara. Tuliamua kuweka zile dreads kwa ajili ya, si unajua watu waone kama kuna uwezekano wa mtu kuweza kuwekewa dreads ndani ya muda mfupi zikawa ndefu kama anavyotaka yeye, halafu baadaye akaweza kutoa pia. Kwa nilichokuwa nimeweka it was extensions ambazo tunaziproduce sisi wenyewe, tunazitengeneza sisi wenyewe, halafu baadaye sasa ilipofikia muda sasa nikaamua ngoja nipumzike.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Haiwezekani bwana. Tuaminishe vipi? Inakuwa kwaje mtu anaweka dread ndani ya muda mchache, yani dread zinakuwa ndefu kiasi kile? Tuweke clear hapa kama sijakuelewa.
Unajua mambo yamebadilika na teknolojia imebadilika, si kama zamani kama unaanza dreads lazima usugue sugue ufanye nini. Sasa hivi hatufanyi hivyo. Tunachokifanya, tunazo material ambazo tunaziproduce sisi wenyewe zinakuwa kama dreads, yani ni dreads kama dreads yenyewe, na ziko aina tatu. Tunazo afroback, tunazo human hair na synthetic. Kwa hizo nywele tunakuwa tunazichukua na tunazitengeneza zinakuwa na muonekano ule ule wa dreads. Kwa hiyo basi mtu kama anataka kuweka ile akae nazo kwa muda, then baadaye atoe, atunze nywele zake zirefuke, baadaye atoe ama afanyeje, inawezekana. Kwa sasa hivi inawezekana, kwa teknolojia sasa hivi inawezekana kufanya hivyo, si kama ilivyokuwa zamani mpaka ufuge miaka 4, miaka 5. No, for now you can just wear them unapotaka leo, kesho tena tukakuona huna, kesho kutwa tukakukuta una dreads, kesho tukakuona unazo. Kwa hicho ndio kitu ambacho kinafanyika sasa.
So una produce vipi? Nataka kusikia kutoka kwako, una produce vipi? Kwa sababu unajua mtu lazima anyoe zile nywele afu mwisho wa siku mwingine asuke zile nywele kutoka kwa mtu mwingine, kwa sababu naona pia wakati mwingine watu huwa wanazinyoa zile nywele zile rasta, afu mwisho wa siku mtu mwingine anasuka zile nywele. So kwako una produce vipi zile nywele?
Kwa sisi tunazo material ambazo tunatumia 100% human hair, tunatumia nywele kama nywele za watu. Kuna nywele ambazo huwa tunazinunua zikiwa loose, za whether wewe umenyoa pengine nywele, umeona?
Nywele kama hizo za kwako.
Yeah. So mtu anakuja anakuuzia, alafu then mnazitengeneza zinakuwa dreads. Halafu kuna wengine ambao kuna materials zingine ambazo zipo zinauzwa huko nje, tunakuwa tunaagiza zinakuja hapa, then sisi zinakuwa loose, zinakuwa sio dreads, na zimetengenezwa kwa kazi mbalimbali, kwa wale ambao wanataka kuweka afro, kwa wale ambao wanataka kuweka nini, zinabadilishika rangi. Kwa hiyo tunazichukua tunazitengeneza, zinakuwa na muonekano ule ule wa dreads. Baada ya hapo sasa mtu anaweza akaweka. Na shida ya nywele ambazo zilikuwepo zamani, changamoto ni kwamba wengi wanafuga dreads, lakini wengi wanazitengeneza dreads zinakuwa very rough. Nywele unakuta haina afya, inakondeana, kwa sababu wengi wanaenda kununua zile product ambazo ni cheap madukani. Kwa hiyo mtu unakuta anazitunza nywele zake pasipo kuangalia hasa aina ya nywele ambazo anazo. Kwa ananunua tu, then anaenda salon wanamtengeneza, na wengi sasa unakuta they are very local, kwa hiyo ananunua shampoo yoyote mbovu nini, kwa nywele unakuta zimekondeana, zingine aliweka black, zingine aliweka nini. Kwa kwenye kuja kubadilisha rangi inakuwa ngumu. Na mtu ambaye anataka human hair mara nyingi anataka badilishe rangi, leo anataka kuwa na rangi hii, kesho anataka awe na rangi ile. Sasa inakuwa ni tofauti kidogo kwa hapo. Ndio maana tukaamua kuja na hii idea kusema kwamba acha tutengeneze tupate mwonekano mtu anautaka. Wewe leo unapenda dreads, lakini kila mtu anacho kitu chake kichwani kwamba mimi nataka dreads zangu nikitengeneza ziwe na mwonekano fulani, ziwe zikae kinyama fulani, yani zionekane hivi hivi yani. Kwa sasa Kwenda kuzipata nywele za design hiyo kwa kutafuta kwa kila mtu mpaka uje umpate mtu anayeuza nywele za aina hiyo inakuwa ni ngumu sana, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo basi baada ya kuona hivyo tukaamua sasa tuzitengeneze kulingana na uhitaji wao, kwamba yeye atakapohitaji apige simu ama aje ofisini ama aende kwenye website yetu achague size anayoitaka, then akisha book, baada ya siku 2 anakuja hapa anaweka dreads anazozitaka yeye mwenyewe. Ya ndio tunachokifanya.
Kwa hiyo kuna aina ngapi ya nywele? Najua kuna umeniambia hapa kuna nini, kuna roots, kuna dreadlocks na nini, kama sijakuelewa hapa.
Nywele ambazo tunatumia kutengenezea extension, tunazo synthetic, tunazo afrobulk na tunazo 100% human hair. Synthetic zote zinaonyesha muonekano mmoja na zinaweza zikadumu hata zaidi ya miaka 2, miaka 3. Ni mtu tu anavyotaka kuzitumia leo, kesho azitoe, kesho azitumie tena. Kwa hizi zinapokuwa tofauti vile, inategemea sasa na uhitaji wa mtu. Nakwambia demand ya mtu ndio inatufanya tumtengenezee nywele za aina gani. Kwamba yeye sasa leo nahitaji nene, kesho nahitaji nyembamba, kesho kutwa nahitaji hivi, kwa hiyo tunamtengenezea. Leo nataka zinazobadilishika rangi, kwa sababu synthetic hatuwezi kubadilisha rangi, ila tunaweza kumtengenezea kwa rangi yoyote anayoitaka. Ila kwa human hair anaweza akabadilisha rangi muda wowote ule. Kwa hiyo tunamtengenezea. Kwa hiyo akitaka kubadilisha rangi anakuja salon, tunambadilishia rangi, anaendelea tena na kitoa, anaweza akabadilisha tena rangi hivyo. Kwa hiyo hizo ndo aina ya nywele ambazo tuko nazo sisi kwenye store.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuniambia hata nywele ambazo wewe uko nazo hapo, nikiondoka hapa mimi afu nikarudi jioni, naweza nikakuta una rasta ndefu mpaka miguuni, si ndio?
Ya, hiyo inawezekana kabisa. Ni swala la masaa 2 tu.
Teknolojia imebadilika ujue.
Ya, ndio. Ya, sana.
Sitaki kuamini kwenye hilo. Sitaki kuamini kwenye hilo. Unaweza kuniambia ile hairstyle yako ulikuwa nayo mpaka mguuni na yenyewe wewe uliweka. Sio kwamba ulikaa nayo muda mrefu.
Hapana, sikukaa nayo muda mrefu. Ilikuwa ni
Ilikuwa mchukua muda gani?
Unajua ndo nilikuwa nafika Dar es Salaam. So nilipofika hapa nikawaza jinsi gani naweza nikapata at least kidogo wateja, kwa sababu hamna mtu anayenifahamu, hamna mtu anayekujua, hamna mtu anayekuona kama wewe unafanya nini, na wewe unatengeneza extension na hamna mtu anatengeneza extension. Kwa sasa nilichokiamua ni mimi na vijana wangu hapa kazi, tukatengeneza zile nywele ndefu sana. Zilichukua karibia wiki nzima tunaziandaa.
Unazitengeneza.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuja kuchukua masaa kama 3 hivi tukaziweka kichwani. Sasa zile sasa taani kila mtu alikuwa
Shtuka.
How possible inakuwa mtu ana dreadlocks ndefu namna ile. Wengine wanaomba picha, wengine wanafanya nini. Kwa from there nikaanza sasa kuona kila mtu anawaza, kumbe kuna extension. Kumbe zile ni extension. Sasa watu wakishaanza kujua kama ni extension, ndo wakati sasa unaanza kutengeneza soko. Sasa watu wanajua, kumbe naweza nikaweka zile instantly. Kwa sababu watu walikuwa wanapenda dreads. Watu wanapenda natural, wanapenda dreads. Lakini sasa ile process ya kuzianzisha miaka 2, miaka 3, 4, 5 mpaka inakuwa ni ngumu sana.
Take time.
Sasa watu wengine wanaenda ofisini, anataka azianzishe afa aweke style. Sasa anakuja, sisi tunamwekea siku hiyo hiyo zinakuwa ndefu. Halafu then anaendelea kuzitreat kama anataka nywele zake ziwe zilock, ama kama hataki zilock anaziweka tu kwa muda, baadaye anatoa. Kwa hiyo sasa wale ambao walikuwa wavivu hataki kufuga, tunawatengenezea hivyo. Na wale ambao wanataka wakae nazo kwa muda pia tumesolve tatizo.
By the way, nime experience kitu kikubwa sana kupitia nywele. Najua naona watu wengine wanakuwaga wana nywele, lakini pia kumbe behind sometimes watu wana produce nywele kupitia kwako, wanatengeneza nywele kupitia kwako, au sio? Wakati huo umetengeneza hizo nywele za kwako, baada ya watu kukuona, by the way watu walikuwa wanashangaa na nini na vitu kama hivyo, ulipata deals labda kwa watu wanataka wa produce na wenyewe kupitia hiyo style ambayo unasema ni extension, eh? Ulipata deals kwa watu tofauti tofauti labda wanataka kutengeneza nywele kama za kwako?
Wengi sana, nilipata wengi sana, kwa sababu kutoka hapo kuna watu wengi. Zile picha nikiposti kwenye mitandao kuna watu wengine wako wengi wako nje. Unajua sio rahisi, si kwa Tanzania peke yake, sio rahisi kwa East Africa nzima kumkuta mtu ana dreadlocks ndefu namna ile. Sasa kila mtu aliyekuwa ananiona alikuwa, naitaka hizo nywele, hizo nywele, na kwa hiyo kila mtu alianza kunifuatilia sasa aone hizi nywele vipi, zimetokeaje, zimekuaje. Kwa hiyo kutokea hapo nilianza kuna watu ambao walinifahamu kuanzia hapo. Kwa hiyo niliingia kwenye baadhi ya event, kwenye mashindano mbalimbali na nini.
Kuna pia Miss Tanzania ilikuwa 2000 na ngapi ile?
Ya, nilienda Miss, ilikuwa 2018 nahisi. Ya, kitu kama hicho. Ilikuwa 2018. Nilienda pale Ilikuwa ni siku ya nne ndo nimeweka dreads. So that was the event ya kwanza ambayo mimi niliplan, kwa sababu nilikaa sehemu nikaa nafikiria sasa, na nimeshachukua tiketi ya kwenda Miss Tanzania, so naenda na nini? Nikafikiria kile kile ndo kitu ambacho natakiwa niweke niende nazo. Then kuanzia pale, kwa sababu ile ni event kubwa, kwa hiyo kuanzia pale watu wanaanza kuniangalia sasa, waone kwamba huyu mtu kwenye ma TV walivyokuwa wanaonyesha kwenye nini, mimi nikiposti na nini, kwa kila mtu sasa anakuwa na active kuniangalia.
By the way, naona mastaa wengi sana pia wanapenda dread. Nimeona mtu kama Diamond Platnumz by the way pia ni moja kati ya watu ambao pia wanaonekana anapenda sana dread, na nimeona msanii kama Chin Bees, nimeona mtu kama Petima ni Rasta anapenda sana pia dread. Nataka kusikia kutoka kwako, star gani mkubwa ambaye kupitia career yako hii amewahi kukufuata na ukafanya naye kazi ukaproduce zile zile dread kupitia career yako?
Ni wasanii wengi nimewafanyia. Ni mmoja kati ya watu ambao nimewafanyia kazi mpaka sasa ni kwanza ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yeah, nimefanyia naye kazi style kama
Kumbe Diamond zile zile huwa anaweka weka, eh?
Yeah.
Sitaki kuamini kwenye hili.
Yeah. Sasa inawezekanaje mtu uone leo ako na nywele fupi vile unaonaga nywele zake ni kiafro fulani hivi, afu baadaye nywele zimerefuka ghafla?
Kuja hapa ofisini au unamfuata kwake?
Kwa mara ya kwanza nimefuata kwake na kwa mara ya pili pia nimefanya hivyo, lakini aya alinipigia kwa sababu yeye aliona mtu wake nimemfanyia kile kitu, alimuona Laizer, nilikuwa nimemwekea zile dreads. Kwa alipomuona akaona hii kumbe inaweza ikanifaa pia, ngoja nimtafute mshikaji, kwa sababu mimi dreads zangu nazotengeneza ziko unique sana na zina muonekano fulani. Ndo aliponipigia ile mara ya kwanza nikamtengeneza, kuna vile vinywele vifupi vile, kwa hiyo nikaenda nikamfanyia. Then mara ya pili pia akanipigia akaniambia nataka ndefu, nikamtengenezea ndefu hivyo. Yeah.
Okay. So kufanya kazi na Diamond mara ya kwanza kati anakupigia simu ulichukuliaje? Kwa sababu Diamond ni star mkubwa sana Afrika. Unajua Diamond kukupigia simu sio kitu ambacho lazima ufikirie mara mbili mbili, na kichwani kwa haraka haraka uliwaza kitu gani? Uliclick kitu gani kwamba mimi Diamond sasa bwana naenda kumtajia kiasi fulani, labda milioni 3, milioni 4?
Kwanza, kitu cha kwanza sikuangalia sana swala la price, kwa sababu mimi swala la kwenye biashara yangu mara nyingi huwa siangalii kama namchajisha huu ni star, huu ni mtu wa kawaida, wote nawafanyiaga ile ile bei ya kawaida. Na pia kabla ya hapo, kabla ya kufanya hivyo, kwa sababu Diamond ni mtu mwingine anafahamika sana, lakini nilikuwa nimeshafanya na watu wengine ambao ni viongozi, labda akina Tulia, akina nani, nilikuwa nimeshawatengeneza nywele. Kwa hiyo nilikuwa na siogopi sana kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo kipindi naanza kupigiwa simu, nakumbuka nilikuwa South Africa, kuna jamaa mmoja hivi ni msanii, jina lake kama lishaanza kunitoka, alinipigia.
Ni hapa Tanzania.
Kule kule South Africa, kwa sababu nilikuwa nasoma kule. Alinipigia simu akaniambia, bwana, nataka uje nitengeneze nywele. Ndo wakati huo sasa mimi mwenyewe ndo naingia kwenye industry, so nilipata kitete sana yani. Afu mshikaji nilipofika pale nikaanza kufanya, na ilikuwa kazi yangu ya kwanza nakumbuka kwenye dreadlocks. So hata sijui, yani nilikuwa sijui yani, ndo pale nilikuwa naogopa, umeona. Lakini baada ya hapo nilikuwa nimewapa muonekano watu wengi sana, nikawatengenezea watu wengi sana. Kwa sababu mwanzoni nilifanya na nahisi nilivuruga kitu fulani. Baadaye sasa kuna watu ambao nilikutana nao, wadada wengi ambao nilikutana nao walikuwa na wengine wana, si unajua wadada wana wengine wanakuwa na challenge fulani, ana mashauzi ana nini. Kwa hiyo walikuwa na wao wenyewe ilikuwa ni challenge tosha. Kwa hiyo kwa mwanaume mimi nilikuwa sistuki sana, kwa sababu unajua huyu ni mshikaji. Kwa hiyo tukifika pale story kama kawaida nini, atanielezea anachokitaka na nini, kwa hakutakuwa na shida yoyote. Lakini niliona kama pia brand yangu inaendelea kukua kwa hapa, kwa sababu by the way kipindi kile naenda kwake brand yangu kwa huku Bongo ilikuwa si kwamba ni kubwa sana. Kwa hiyo nilianza kuona kama watu basi wameanza na wengi sasa. Uzuri kwamba mimi si nimepigiwa simu na mtu ambaye kashawishika na kazi ambayo nimemfanyia mtu fulani, umeona? Kwa kazi yangu imemvutia ndo akaja. Kwa kitu ambacho naenda kukifanya ni the same like nilivyofanya kwa yule mwingine. Kwa pale sasa tunakuwa nimeshatoa ile hofu yote na kila kitu kinakuwa kimeshaisha.
Okay. So Diamond baada ya kufanya naye kazi ulipata deals za mastaa wengine labda Afrika? Najua mtu kama Wizkid, labda mtu kama Davido, au mtu kama Tekno akimuona mtu kama Diamond, hiyo hairstyle yake ambayo yuko nayo lazima anaweza kamuuliza ulipata deals labda nje ya nchi?
Siwezi kusema direct moja kwa moja kwa sababu unajua kuna watu ambao wanapenda muonekano wa Diamond. Akishaweka muonekano fulani then wanaanza kutafuta huo muonekano. Alafu pia wewe kwa sababu unajulikana na nini, inakuwa ni rahisi zaidi kuja kwenye page yako na kukutafuta. Kwa kuanzia hapo kuna watu ambao na baadhi ya picha zake ulikuwa ukipost labda watu wanasema na akiangalia ule ukubwa wa page yako na akiangalia pia zile kazi ambazo unazifanya, watu wengi walikuwa wanavutiwa sana na kazi yangu. Kwa kuanzia hapo nilianza pia kutengeneza watu wengi nje na kuaga na zile trip, labda naenda South Africa, nafika nawafanyia, unakuta kuna watu labda 10 ama 20 wamebook. Lakini kutoka hapo sasa, ile kazi yangu mimi, kitu ambacho na I believe kwenye mimi mwenyewe ni kwamba ile kazi nayoifanya kwanza, mtu akiiona kama anapenda dreads lazima atastuka na lazima atavutiwa nayo. Kwa kutoka hapo sasa, watu wengi unakuta anaweza kukutumia hela. Kuna watu wako US, wako Marekani leo wananitumia hela na ninafanya nao kazi. Kuna watu wako Denmark wananitumia hela na ninafanya nao kazi na watumia nywele na wauzia. Kuna wengine wanakuwa wanataka kwenda watengeneze, lakini sasa wakati mwingine kipindi hiki cha corona hali imekuwa si nzuri sana, kwa sababu kutoka kusafiri inakuwa ni ngumu. Lakini kwa kipindi cha nyuma kidogo order zilikuwa nyingi, unapata unasafiri kuta watu 10 20 na wanakulipa pesa nzuri tu. Yeah.
Tukiachana na Diamond Platnumz hapa Bongo, star gani mwingine ambaye pia umefanya naye kazi? Kwa sababu umemention Diamond tu pekee, najua kuna mastaa wengine maybe walishakufuata wanataka kufanya kazi nawe.
Wengi kama kina ni kwanza tulifanya na kina Laizer mwanzoni, nikamwekea ndo alimfanya ndo wa kwanza. Pia kuna mwingine ambaye nilifanya naye kina Whozu, kuna kina Dulvani, kuna watu kama kina Stani Bakola, kuna wako hapa muonekano, wako wengi wasanii wa kike pia waliwahi kuja, kina Ruby, kina nani, wote nimewafanyia kazi. Yeah.
Nice, I like that. Safi sana. Lazima sometime mtu uwe na akili nyingine ya kujiongeza, au sio? Maisha imekuwa magumu na makorona na nini, inabidi tujiongeze. Sasa kwa mtu ambaye pia anatamani kuwa na hairstyle ambayo pia kama unavyo produce wewe, hatua gani ya kwanza? Unajua kuna watu labda anaweza akasema, ah bana, mimi nataka niweke dread ama mimi nataka niweke rasta, lakini mwisho wa siku anaweza kaziweka tu, ah bana, hii nzito zinanisumbua, anaona kichwa chake fulani kimekuwa kizito. Unajua mtu kimwekea rasta kuna mara ya kwanza afu ndo mara yake ya kwanza kufanya kitu kama hicho. Kitu gani ambacho labda mteja wako unamuinvite kwamba bana, ili uwe comfortable lazima uwe kwenye moja mbili tatu?
Kitu cha kwanza ambacho sisi tunakiepuka ni kupata hizo malalamiko kutoka kwa wateja. Kwa kitu cha kwanza mtu anapovisit salon ama anaponipigia, kwanza tumeweka utaratibu wa kufanya appointment. Appointment unafanya siku 2 au 3 kabla. Alafu kitu kingine, kitu cha kwanza mtu anapoingia salon tunamfanyia consultation. Tunamsikiliza demand yake, uhitaji wake, kwa sababu si kila mtu ambaye anakuja saluni anakuwa na lengo moja. Kuna mtu ambaye anataka temporary, anataka permanent, mwingine anataka ziwe nyepesi, mwingine anataka nzito. Kwa cha kwanza tunakushauri kulingana na uhitaji wako wewe. Kwa uhitaji wako ulionao basi inabidi ufanye hivi. Kwa uhitaji wako wewe inabidi ufanye hivi. Leo umekuja unataka kubadilisha rangi labda, umeona? Kwa cha kwanza tunakushauri unataka kufanya nini na hiyo rangi unaenda kufanyia nini labda kwenye hizo nywele zako. So baada ya kujua hivyo vitu tunakupatia kitu ambacho utakuwa unakitaka na hakitakuja kukusumbua. Kwa tunafanya hivyo ili kuepuka contradiction na wateja wakati mwingine hivyo. Kwa kushauri na kukusikiliza unachokitaka ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu rangi pia kuna watu wanataka kuja anataka rangi fulani ya nywele, umeona? Alafu naangalia labda yeye na kazi yake haviwezi kuendana kabisa. Dress code zake labda alikuwa ni mtu wa mavazi fulani, alafu nywele ambazo anaenda kuweka rangi haiwezi kuendana kabisa na kitu ambacho anakuwa nacho mara kwa mara. Kwa hiyo cha kwanza ni consultation. Tunakushauri, baada ya kukushauri tunakuwekea, baada ya kukuwekea dreads tunakushauri jinsi ya kuzitunza ili zisikae katika muonekano ambao utachekesha yani. Kwa sababu mtu anakuta na dreads lakini vimekaa nafu hazikupi muonekano, hata ukipiga picha hazikupi muonekano ambao unavutia. Kwa cha kwanza huwa ni hicho tunakiangalia kwenye hilo swala.
Kwa hiyo unaweza kuniambia mimi mwenyewe naonekana kirasta, naweza nikaweka rasta, si ndio?
Yeah, unaweza ukaweka rasta. Unaweza ukaweka rasta na haziwezi kuchukiza. Sema sasa wakati wa kukuwekea ndo inabidi tuangalie tunafanyaje sasa. Tunaweka gani, aina gani? Rasta zinatofautiana, rangi zinatofautiana. Kwa unaweza ukaweka na ukapendeza vibaya sana. Sema sasa Hivi vigezo inabidi vizingatiwe mwanzoni na jinsi utakavyoziunga pia, kwa sababu wengi naona kiungo unakuta mwingine anaunga anaweka miuzi mingi kwenye nywele. Sasa mwisho wa siku nywele huku imekondeana, huku ni mwisho wa siku watu wanajua huyu mtu ka fake, kila mtu anajua huyu mtu ka fake huyu. Sasa inabidi uwe na rasta, lakini mwisho wa siku kinachotakiwa zikupe muonekano, zikupe mvuto unapoenda kwa watu, zikupe ule mvuto, uwe attractive at least. Yani hata unapoonekana sehemu unasema napenda dreads za huyu mtu. Hata unapokuwa mwanaume unajua wakati mwingine ukutana na mdada anasema mimi napenda dreads za huyu jamaa. So unaweza kupata fans tu kwa kupitia dreads, kwa sababu napenda dreads za fulani, na watu unakuta wanakufollow kwa sababu ya dreads.
Kweli watoto wa kike wa kizungu wanapenda mwanaume mwenye rasta?
Yeah, hiyo inaweza kuwa kweli ama sio kweli.
Experience by the way, unatengeneza, una produce.
Yeah, rasta zina mvuto wake pia kwa mwanaume anapoweka, sio wa kizungu peke yake, hata kwa wabongo pia. Yeah, kwa sababu unajua by the way unapokuwa tofauti kila mtu anakuwa na admire, mimi ningekuwa kama fulani, nataka niwe na fulani, ili anapoenda unajua dada anapenda nywele ziwe dreads lakini ziwe safi. Zikiwa safi ukiziweka kwenye mazingira mazuri kila mtu utamvutia. Sio wazungu peke yake, kwa sababu dreads ni mtindo wetu Afrika na ni nywele zetu za asili kwa sisi wa Afrika. Kwa hiyo zitakupa tu muonekano wewe ambao kila mtu atastuka, na hata hawa wazungu wenyewe ukikutana nao inaweza ikawa hivyo, lakini kuna vitu ambavyo wao pia wanakuwa na vigezo ambavyo wanakuwa wanaviangalia, pengine sijawahi kuvinini, lakini wanapenda na hizo. Yeah.
Tuone bwana cameraman wangu, tugeuzie kwanza kamera. Zile rasta ziko wapi zile? Tuone kama mimi naona muonekano wa kirasta. Zilete zile rasta bwana. Tuone kweli kama tunaweza tukakaa au tunaweza tukazingua. Zilete hizi bwana. Tukae kidogo. Bwana tuone kama kweli na muonekano wa kirasta au nitachekesha. Maana unajua kuna watu wengine wana rasta afu mwisho siku ukutana naye unaweza ukaanza kucheka tu, huyu jamaa bwana anachekesha. Unaona haya mambo eh? Haya mambo bwana adimu sana ni. Umeona vitu kama hivi. Mr. Dreadlocks mwenyewe specialist. Bwana tunakaa au tunachekesha? Mzee wangu tunakaa au tunachekesha?
Hapo fresh kabisa.
Bwana, unaona sasa vitu kama hivi. Bwana haya ndio mambo ya kuongeza nywele. Tuko kwa Mr. Dreadlocks mwenyewe specialist maeneo ya Kinondoni hapa si ndivyo?
Yeah.
Kinondoni makaburini hapa eh.
Yeah.
Umeona vitu kama hivi. Bwana. Kwa hiyo bwana mambo mengine bwana tuachie watu wazima. Umeona? Bwana, hii ni Carrymastory TV. By the way, pia tumepiga story na mmoja kati ya watu ambao pia kupitia career yake anawafanya watu waonekane na hairstyle kama hii. As you see bwana, nimeonekana na shine kidogo eh. Si ndivyo jamani? Yeah. Sababu hapa unajua kwa hapa mbele mimi sioni, inabidi nizinanie kidogo hivi niweze kuona vizuri, au sio? Bwana, niko na mshikaji wangu mmoja tumepiga naye story. By the way pia kama unatamani sana kuwa na look kwa namna hii, unaweza ukaja maeneo ya Kinondoni hapa, akakufanya kuwa na muonekano wa kipekee kabisa. Na by the way pia najua una dream ya kuwa na rasta kama hizi. Nafasi yako nzuri sana, na asante sana mshikaji wetu ambaye pia umeendelea kusubscribe, endelea kuenjoy, usisahau kutupia comment yako the way ambavyo pia naonekana kwenye channel yetu, au sio eh? Muonekano huu unaonaje bwana? Bwana, mimi naitwa Roger Mastory. Nifuate kwenye Insta yangu pale, andika Roger Mastory, lakini pia unaweza kumfuata mshikaji wangu Brotherhood_255, lakini pia unaweza kumfuata mshikaji wetu Mr. Instagram
Dreadlocks_specialist. Dreadlocks_specialist.
Unaweza kumfuata Instagram pale ukaangalia style zote na rasta kama hizi, au sio? Pamoja sana. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.